Unajua watu wanasema hiyo story yako ni kama waiamini ati kwa sababu mtoto mpaka saizi kuna watu wanasema mtoto alichukuliwa na watu, wewe unasema mtoto aliuliwa.
Usiamini watu, mimi ndo nilishuhudia nikiwa kama mzazi.
Aha.
Mimi nilishuhudia hivyo na nirudie venye jana nilikuambia.
Mm.
Mtoto nilimzaa Wednesday date 3.
Eh?
Mtoto nilimzaa Wednesday date 3.
Aha.
Nikatoka maternity Thursday.
Mm. Mhm.
Hakuwa kwa smart.
Okay, ngoja kwanza nikuulize swali moja. Mtoto babake ako wapi? Babake ni wa Bondeni?
Babake nilikwambia Bazenga, baba mtoto ni ile director mwenye anarithi anamiliki Urithi Estate.
Urithi Estate.
Urithi Estate huyo msungu Bazenga ndo mwenye alinipea ball, tulikutana naye Kano Street.
Huo ndo baba mtoto. Mhm. Aha.
Hivyo.
Na we mwenyewe unakaa wapi? Kwanza uko na watoto wangapi saizi?
Huyo alikuwa mtoto tuseme kama watatu zilikuwa zimeflash, but alikuwa wa tuseme tu hao wenye flash watatu.
Mm.
Nilipoteza mmoja bado 2019 Tanya, na sasa Tamala huyo
Mhm. Oh, ulipoteza 2019?
2019, but huyo ni wa juzi Tanya, huyo Tamala ni wa juzi.
Oh, una juzi. Mm.
Bado huyo mwingine bado ni mtu alimuua, nilikuwa jela
Okay. Ulikuwa jela, ulikuwa umeshikwa.
loitering nikitafutia mtoto pesa tumpeleke mashamba.
Okay. Sawa, turudi kwa Tamara Kamzungu Mufti. Aka Kamzungu Mufti watu ndo wanataka kujua.
Sasa mimi nikiwa kama mzazi siwezi shinda nikirudia kitu ya uongo.
Mm.
Hiyo jamani, si nimekurudia ni brownie.
Eh.
Anatoboa hivi ma earrings anakanga na ma bring ring.
Mhm.
Ili happen mtoto alikuwa hakuwa safe vizuri.
Mm.
Wakati nilikuwa nimekaa na hivi kwa alikuwa amekaa hapa hivi, kalikuwa kamelala.
Mm. Mm.
Nilikuwa na mkate hapa na mazi na chapo.
Maziwa.
So jamaa ili hapa nikakuwa je, si mtoto amelala hapa.
Mm.
Huyu mama akakuja akanipechuani. Huyu jamaa akafikiria nimepewa dhao.
30. Wow.
It happened itoka akanipush. Mimi ile akanijazia kindu, mimi nikaingisha baridi. Akafinya tu hivi mtoto na akavuruta kwa hizo mamawe guru, na alikuwa na baby show. Hapo na hapo ndo mtoto alifariki, ule demu naye akampiga teke. Mimi nilishuhudia mbele ya Mungu, mpaka sheria alikuwa hapo, aliruka tu hivi, mimi nikaruka kando juu nimehakikisha amekufa. Nikamwonyesha, nikauliza aje jamaa, jamaa ni aje, umeniulia mtoto, basi CHUKUA CHAKULA UACHE MAITI tutazi. Hivyo ndo kulienda.
Na wewe ulienda kuzika mtoto?
It happened ndo kisa alipotea Spirit of Adventure. Watu wanasema pengine alikuwa tu malaika wa Mungu. Juu mara ghafla bin vu mawadozo walikuja hapo, watoto wa masusi, magari ya ranga ilikuwa, but siwezi kumbuka ilikuwa ni gani, but ikipita tutaiona.
Au kuona mtoto? Na wewe unaishi wapi? Wewe unaishi wapi haswa? Yaani home kwenyu tofauti na kuwa street nini?
Tuko masusi kabisa.
Mko poa, mnaishi wapi?
Mama nishi, lakini sasa ni ile anafanya prostitute Baringo, anaishi mtaa Shabab Eldama Ravine.
Mhm. Mm.